Kwa muda mrefu watu wa siasa, sana sana wale ambao wamechaguliwa ama wale ambao wana wafuasi wengi, wamefikiria ya kwamba kwa sababu wanaungwa mkono na wananchi wanaweza kufanya uhalifu na hakuna hatua itachukuliwa. Na kama wale ambao mliona yale yametendeka jana katika Kenya, mtakubaliana na sisi kama serikali ya kwamba tusipodhibiti shida hii ambaye ni shida ya uhalifu ambayo umejificha kwa siasa, nchi yetu itaenda kuharibika na tunaweza kupoteza nchi yetu tukidhani ya kwamba ni mambo ya siasa yanaendelea. Mimi nauliza hivi, sisi zote tunajua tuko na shida za kiuchumi ambazo nchi yetu imepitia kwa muda mrefu. Wakati hii serikali imechukua hatamu, bei za bidhaa zilikuwa juu, mambo mengi yalikuwa juu, na mpaka hivi sasa Mheshimiwa Rais na serikali inapambana na jinsi ya kurejesha nyuma maswala ya uchumi ambayo yalikuwa yamezoroteka mpaka bidhaa muhimu zikapanda. Na hakuna mtu anakataa ya kwamba serikali iko na kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba maisha yamekuwa bora zaidi kuliko yalivyo sasa. Lakini mimi nauliza hivi, kuna uhusiano gani wa kupunguzwa kwa bei ya bidhaa na kwenda na kufunga barabara na kuanza kuharibu barabara ambayo imejengwa na kodi ya watu ya Kenya? Kuna uhusiano gani? What is the relationship between lowering the cost of living and damaging a highway that has been built using the taxes of the people of Kenya? There is no relationship. Vile vile, hakuna uhusiano baina ya siasa ama mambo ya uchumi ya kupunguza bidhaa na kuchukua mawe na kupiga mtu na mawe ambaye ni mama ama mzee anaenda kuuza bidhaa yake sokoni kutafutia watoto wake riziki. There is no connection. Hakuna connection ya siasa na kuchukua mawe na kupiga magari ya watu. There is no relationship. Kwa hivyo, lazima tukomeshe hii tabia na itakoma. Lazima ikome, na hakuna mtu ako juu ya sheria ya Kenya. Wale wote ambao wamehusika katika kuleta vurugu, kuchochea ghasia ambayo imeleta vifo na maafa kwa wananchi, ambao wananchi wengi wameumia, maafisa wengi wa polisi wameumia, magari yamechomwa, makiwemo magari ya polisi, afisi ya msaidizi wa kamishna pale Kitengela imechomwa, vitambulisho vya raia ambao hawana hatia na hawahusiani na bei ya bidhaa imeharibiwa na watu ambao wamejisingizia ya kwamba ni siasa wanafanya. Wale wote ambao wamehusika lazima tuwashtaki na lazima wahukumiwe wote. Hiyo kazi imeanza, na leo hii Tumeanza kushika wale ambao walifanya hiyo kazi. Tumeshika watu 312, akiwemo mbunge ambaye ako kitini saa hii, na tutaendelea tushike hata wale wengine ambao ni viongozi wa sasa ama viongozi wa zamani ambao walichochea ama kuchanga pesa ama kusafirisha wale wakora walisababisha ile hasara ambayo tulipata jana. Na nimesikia watu wameongea kwa mitandao mambo mingi, na wanafikiri kwa sababu hii nchi, hii mambo imeendelea, tumeyaona tena, hakuna kitu serikali itafanya. Nimesikia wengine wakisema fulani na fulani, hakuna kitu serikali inaweza kumfanyia. Nataka niseme hivi, katiba ya Kenya ni moja, sheria ya Kenya ni moja. Hakuna sheria ya wanyonge na sheria ya wakubwa. Hakuna sheria ya mwananchi na sheria ya mawaziri. Sheria ni wale wote ambao wamechangia katika uharibifu wa mali, uchochezi na kusafirisha wahuni na magaidi, kuumiza Wakenya, kuiba mali ya watu, kuvunja maduka, kuchoma magari, maofisa wa serikali, mpaka wananchi wanachochewa, wanachoma bendera ya Kenya. Hatuwezi kukubali nchi yetu isambaratike tukiangalia kwa macho, na haijalishi ni mwanasiasa gani ambaye anahusika. Niliongea siku ya Jumatatu nikiwa pande za Meru, na nilisema kwa sababu wale watu wanasema wanataka kwenda kule Kamukunji kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, ile mikutano wameitisha wakisema ni maandamano ya amani, haijakuwa na amani. Tukasema hakutakuwa na mkutano, wakadhani mchezo. Pale jana, kabla ya hata hiyo ilikuwa inaitwa mkutano ya amani, sijui maandamano ya amani kuanza, saa 11 maduka yalikuwa yanavunjwa na kuibiwa, wananchi walikuwa wanadungwa kisu na waandamanaji. Na ndiposa tumesema kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena, na hatutakubali mtu yeyote, na ule anafikiri ni mchezo ajaribu. We will not allow any violent demonstrations ever again in the Republic of Kenya. Hiyo kama tunaelewana. Na mwenye anataka kujaribu, ajaribu. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari. We are ready. Kwa sababu sisi watu ya usalama hatuko kwa siasa. Sisi hatufanyi siasa. Siasa iko na wanasiasa huko. Na wale wanataka kufanya siasa hatuna shida na hao. Enda pale, uza sera yako. Kama hukubaliani na serikali, sema hii mambo ya serikali mimi sipendi hii, mi kama ingekuwa ni mimi ningefanya hivi. Ikifika saa 12 uende nyumbani. Lakini hii ingine ya kuvunja maduka ya watu na kufunga barabara na kuchoma bendera ya Kenya, alafu hata hawana aibu, wanaenda kuongea kwa runinga na kusema ya kwamba wenye kusababisha hii shida yote ni polisi. Mimi nauliza hivi, wale wakora walikuwa wanavunjavunja expressway jana asubuhi, hakukuwa hata askari moja pale? Wale wakora walikuwa wanaibia watu wa Nyeri Road pale Dagoretti Corner saa 12, hakukuwa polisi pale? So mimi nataka niseme hivi, kwa sababu maofisa wetu waliumia wengi wa polisi jana. Na nimeona wengine Wakati waliona wananchi ambao walikuwa wamechochewa, wakaona wataumiza wananchi, wakaretreat kidogo. Naona wengine wameanza kufanya mzaha ati ya kwamba polisi wameogopa sijui wananchi, na sijui shida iko wapi, kwa sababu polisi wakikabiliana wahalifu wanalaumiwa mmetumia nguvu zaidi. Wakiretreat ili wasiumize wananchi, wanaambiwa ni waoga, wameogopa. Nataka niseme hivi, maofisa wetu wa usalama, mukae chonjo, mukae gangari na msicheke na wahalifu. Don't joke with criminals. Deal with criminals firmly and without mercy. Na ule mtu atakuja kusumbua maofisa wetu wakiwa kazini, tutapambana na huyo mtu. Lakini vile vile muwe na heshima kwa mwananchi ambaye hana hatia, mwananchi ambaye hafanyi mambo ya vurugu, msimsumbue. Lakini mwenye anarusha mawe, wengine karibu wavunje Equity Bank pale pale Emali, musiwe na huruma na magaidi. Kwa hivyo mimi nimesema ya kwamba serikali ya Kenya haitaruhusu nchi kusambaratika na hatutakubali vurugu, maandamano ya vita tena, na tutakabiliana na nyinyi. Na sasa hawa ambao ni magaidi wa kisiasa tumewaweka katika kundi moja na wale magaidi wengine. Kuna magaidi wa kidini, kuna magaidi wa wizi wa mifugo. All these are terrorists. What happened yesterday is nothing short of terror, because the whole country was terrified. The whole country was fearful. Women were violated. Children were violated. And then you hear shamelessly leaders blaming the police. Some of the incidents of violence, many of them, there was no police officer in sight. They were orchestrated, planned, and unleashed on the people of Kenya by criminals without even the provocation of any police officer. So mi nitakomea hapo. Nawatakia baraka ya Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu ni kulinda Kenya na hatumuogopi mtu yoyote. Hii mzaha na madharau itaisha tu. Ati hakuna serikali, hakuna vile serikali inaweza fanya sijui. Na niseme hivi vile vile, hata viongozi wetu ambao wako katika mrengo wa serikali, vile vile lazima tufuate sheria. Nasema hivi kwa sababu nimeona kuna sehemu zingine kama pale Narok na sehemu zingine kuna vile vile kuna mambo ya uhalifu inaendelea hapa, na ukifuatilia incitement inatoka na baadhi ya viongozi pale. Kwa hivyo sisi walinda usalama, ukivunja sheria, uwe upinzani, uwe kwa chama ambaye ni ya serikali, tutakamatana na wewe vile vile. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawaomba waone mfano wa viongozi wa Kajiado hapa. Wachukue mfano ya hawa viongozi wetu wa Kajiado hapa. So, wale wanafikiri watatuchosha, ati watarudi tena na hiyo vurugu yao. Jana hata walikuwa na bahati, walitoka mpaka wakaanza kung'oa barabara. Siku hiyo ingine hata hawatafika pale. Tutanyoroshana nao kabla hata hawajafika pale. Sijui kama tunaelewana. Yes. And if you are a politician and you are organizing violent protests and destruction of property, we are going to arrest And prosecute you. And we shall not provide you with armed security, because when you are protesting, Article 37 says of the Constitution, you must be peaceful and you must be unarmed. So if you are a protester, you are not supposed to be armed. Yourself and all the people in the protest, including other people. So you cannot even have bodyguards who are armed, because the protest will be armed. So we'll not be able to allow any arms, even to people who would be otherwise peacefully demonstrating. Wacha tukomee hapo na washukuru sana.